Yes, bwana, sasa kwa habari ama taarifa zinazoendelea katika mitandao ya kijamii ni baada ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Zarina the Boss Lady kufanya yao katika birthday party ya mwanao ambaye ni Tiffah, ilikuwa happy birthday yake, na tumeweza kuona yametokea mengi. Team WCB nzima imeweza kuzuka pale nchini South Africa kwenda kusherehekea kabisa. Kwa namna moja au nyingine, tunaweza kusema ile ni ishara ya upendo ama kuonyesha upendo kwa mtoto na kwa familia nzima ya WCB kwa mtoto Tiffah. Sasa kubwa ni kwamba kama bado hujawa mwanafamilia, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Na ili kupata taarifa zetu bonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Yes, sasa kubwa kuliko ni baada ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Zarina the Boss Lady kuonyesha mahaba yao nje nje, na hii tumeweza kuthibitisha katika mitandao ya kijamii mbalimbali ikimuonyesha na wakiposti picha zao ama video zao wakionyesha wanacheza mziki pamoja wakiwa wamekupatiana wanashikana. Na hivi sasa tunavyojua Zarina the Boss Lady yuko nje kabisa na mahusiano. Yes, tunavyojua hivi sasa Zarina the Boss Lady yupo kimapenzi na mwanakaka mwingine tofauti na Diamond Platnumz. Na vile vile Diamond Platnumz tumeweza kuthibitisha penzi lake akiwa pamoja na Zuhura Zuchu ambaye ni msanii wa chini ya usimamizi wa Wasafi Classic Boys. Sasa hayo yameweza kuzua mengi katika mitandao ya kijamii. Inawezekanaje Diamond Platnumz kuwa na baby mama wake kwa staili kama ile pale, lakini ikitokea yule pale na isitoshe kwamba yule ni mzazi mwenzake lakini hawapo kimapenzi, inatokea inakuwaje vile wanafanya tukio kama lile na ni mbele ya watu, na tunavyojua kila mmoja na mpenzi wake, lakini watu wameweza kufunguka mengi na mazito juu ya wawili hao kuhusiana na walichokifanya. Sasa hayo yalikuwa ni ya Diamond Platnumz pamoja na Zarina the Boss Lady. Kubwa nyingine ni kwamba liliweza kuzuka katika mitandao ya kijamii ni baada ya Zuhura Zuchu kuonekana na yeye kutokubaki nyuma kutokana na yeye alivyokuwa katika uzinduzi wa ama tunaweza tukasema Simba Day iliweza kufanyika siku ya jana katika uwanja wa Taifa, na vile vile Zuhura Zuchu hakuweza kubaki nyuma, ameamua kuambatana na timu WCB kabisa kwenda pale nchini South Africa kupeleka zawadi yake ama kuwasilisha zawadi yake kama dada wa mtoto yule Tiffah. Na tumeweza kuona katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha ameweza kuziwasilisha zawadi pale nchini South Africa na kumkabidhi mama Diamond Platnumz kupitia yeye pale na kumkabidhi Tiffah. Na tumeweza kuona zawadi zimeweza kupokelewa vizuri za Zuhura Zuchu, na vile vile Diamond Platnumz aliweza kuambatana naye kupeleka zawadi hiyo. Namna gani Diamond Platnumz anazidi kuchanganya mashabiki zake, mara yuko na Zari, mara yuko na Zuhura Zuchu. Sasa kubwa ni kwamba kama bado hujawa mwanafamilia, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliko chini ya video yako, na ili kupata taarifa zetu kwa wakati tafadhali bonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Yes, sasa kubwa ni kwamba baada ya Zuhura Zuchu kupeleka zawadi pale nchini South Africa ya mtoto Tiffah, yameweza kuzuka maswali mengi katika mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya mashabiki wa Zuhura Zuchu kuweza kuja juu baada ya kupeleka zawadi. Linawezekanaje unaenda kumsapoti mke mwenzako? Watu si unajua bongo hawakosi na waishiwi maneno. Kwa hiyo wameweza kufunguka namna hiyo. Baadhi ya comment tumeweza kupitia jana, tumeweza kuona kwa namna gani mashabiki wameguswa na tukio lile la Zuhura Zuchu kupeleka zawadi kwa mtoto Tiffah ya birthday party. Kwa hiyo ni namna moja au nyingine tunaweza kusema Zuhura Zuchu ni namna gani ameweza kuonyesha upendo juu ya familia ya WCB na familia ambayo imeweza kumlea yeye pamoja na Diamond Platnumz kimziki zaidi. Kwa hiyo ni jambo la shukrani na jambo la jema sana Zuhura Zuchu aliweza kulifanya ndani ya familia ile. Sasa kubwa jingine, leo tuna habari kedekede. Kama bado hujawa mwanafamilia, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Kubwa jingine linamhusu ili Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz wameweza kuonekana na wameweza kuzua tafrani kubwa katika birthday party ya Tiffah, na hii ni baada ya muda wa kukata keki pale Tiffah alipokuwa anataka kukata keki, ilitokea tafrija kidogo baada ya Diamond Platnumz kuweza kumwambia mtoto kwamba embu anza kuchagua ni nani utakayeweza kumuona kuanza kumlisha. Na mtoto Tiffah vile vile hakukata tamaa na hakuonyesha mapenzi yake mbali na mwingine zaidi ya Mama Dangote. Kwa hiyo ni namna gani Mama Dangote mjukuu wake anavyompenda na ameonyesha upendo juu yake. Kwa hiyo hii hapa imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii kwa upendo alioweza kuonyesha, na Zari pia aliweza kuona wivu kidogo. Mimi ni mama yako na kulea na kukaa na wewe kila siku, inawezekanaje kwenye swala la keki unaanza kumpa bibi baada ya kuweza kuanza na mama ambaye ameweza kukulea.
Kwa hiyo hilo lilikuwa ni Latiffah pamoja na Mama Dangote na limeweza kuzua tafrani ama kuzua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kubwa jingine, kama bado hujawa mwanafamilia utabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa nini maoni yako? Dondosha maoni yako upande wa comment. Baki na sisi Boom Plus. Asante sana.